Nikisema mimi najitaga DJ Malaya Crazy, yani nikimaanisha ile crazy ile, yani ni chizi ambaye amerogwa sana akishika mashine. Sijui unanielewa.
No.
Maana gani? Mimi ni mtu maarufu, cha kwanza najulikana kona nzima. Najulikana kambini. Ya tukienda Kigoma, Mvugwe, Makasulu nini ya Maero huko. Lazima watu wengi watakuwepo sana nini mpaka majaji watakuja.
Ile kama kawa anaitwaga Topaz GR Mr. Kabrandi Kadogo exclusive interview, para nafasi ya kuzungumza na DJ Malaya. Bana, leo ni siku pekee ambayo nimeamua nipige naye mastori kwa moja mbili tatu, kwa sababu watu wanataka tumfahamu DJ Malaya kiundani ni nani na kwa nini ajiite DJ Malaya na maisha yake halisi ya DJ Malaya ni yakoje ama ni vipi, na kitu gani ambacho amewekeza sana kwenye maisha yake, kama ni DJ ama kuna vitu vingine ambavyo amewekeza kwenye maisha yake. Subscribe, like, comment ya kwanza kupata updates zetu. Atupoi, atubowi, tuondoke duniani chao. Inakuwaje kama mkubwa?
Shwari.
Mishe sikoje?
Kama kawa.
Nakuona bro. Bana, vipi siku leo ushatumia chakula? Maana sasa hivi kama saa saba, saa saba hivi.
Ndao hapa nisikudanganye. Nimetoka kula msosi kwa Mama Lodise. Tena ugali na nyama nguruwe.
Kuna mmoja wapo wa watu ambao waga unawataja kwenye ukiwa kule kwenye kazi zako.
Na ndo kwanza huyo Mama Lodise. Sasa hivi nimetoka kwake.
Mama Lodise.
Nadhani brother amenipigia simu. Nikamwambia nimetoka kidogo. Nilikuwa nafinya ugali pale. Nilikuwa na ufinya kabisa tena nyama nguruwe.
Yeah. Ni nani yako wewe Mama Lodise?
Huyo Mama Lodise Anthony mama yangu ambaye nakubaliki katika kijiji hiki hapa.
Yeah.
Wapi Mama Lodise ya? Yaani sisikiage njaa.
Ah, yani kivipi ni ndugu?
Yaani sasa nikasikia njaa wakati najua Mama Lodise yupo.
Sio ndugu lakini.
Sio ndugu.
Hauna ukaribu wote yeye.
Hata mara moja.
Lakini sema tu mmezoeana.
Mazoea nini ya.
Okay. Na vipi wale wengine ambao maana waga unataja watu wengi sana, unakuta kwa leo unataja 10, kesho 10, kesho yake 10. Yaani kila siku unakuja na majina mapya. Waga inatokana na nini?
Yani tuseme waga nataja vile, cha kwanza ni kipaji. Yani kipaji Mungu amenijalia kuwa na kipaji kama na hicho, maana kwanza mimi waga nikiwa kwenye shughuli. Yani waga kwanza napenda sana kuongea. Maana mdomo wangu mimi naongeaga sana. Ya waga sauti yangu waga haendagi. Na waga hivi vitu unavyosikia hapa. Nikisema niongee muda huo hapa, itafika mpaka asubuhi naongea tu. Ninaweza kwanza kutapa watu kwanza muda huu mpaka Jumanne. Natapa watu wiki ijayo. Hamna, yani ni kuteleza tu.
Yaani ni kuongea. Wapi fulani? Wapi fulani?
Mambo kama na hayo ya. Wapi chazi rari msambi lengelela. Mambo kama na hayo. Wapi chombo ya bosi, wapi boss lady, wapi dogo gele, wapi mabuku.
Okay.
Nakubali sana DJ Malaya Crazy kwenye mashine huwa akosei. Mambo kama na hayo. Yani tuseme ni mazoea.
Ni vitu ambavyo ushazoea.
Yani nishazoea kifupi ya.
Au sio? Ikitokea mtu ananiuliza kuwa DJ Malaya ni nani kwa majina yake halisi kabisa, kwa jina la baba na mama, naweza nikamwambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Imani.
Imani.
Ya.
Imani nani?
Sangu.
Imani Sango.
Mimi sitodanganya ya.
Yeah. Yaani jina la mama na baba ama lote imeongeza la baba tu.
Yani tuseme mimi waga nashiriki kivyangu, yani sijui kama hapo kuna jina la baba na la mama.
Yeah.
Ya.
Kwa tuseme hilo Sango ni jina la nani?
Hilo Sango ni jina la babu yangu ambaye naishi naye pale maskani. Ya.
Okay, vipi kuhusiana na mama na baba wako wapi?
Mimi mama yangu ashafariki. Ashafariki, la baba ndio yupo DRC. Ya, mambo kama nayo.
Pole sana. Alifariki alikuwa na miaka mingapi?
Mimi mama yangu bana. Mimi mambo ya interview sigwagi muongo mzee. Mama yangu alifariki bado nilikuwa mtoto sana. Dogo jo. Nilikuwa kama udogo hapa.
Kama kimo cha mtoto.
Kama kimo kiki hapa. Lakini sasa hivi nishakuwa hapo mkubwa nini najielewa. Ya. Mama yangu alifariki nilipo kama mtoto.
Ah, pole sana. Okay. Hivi DJ Malaya mtu mwenye umri wa miaka mingapi sasa hivi? Umezaliwa 2000 na ngapi ama 1000 na ngapi?
Mimi sasa hivi na miaka 22.
22.
Ya.
2000 na kama na tano hivi ama na nne.
Na 4.
Na nne.
Ya.
Mtu mzima sasa hivi.
Mimi najielewa.
Unajielewa.
Sichukulii simple, nipo kazini, si unajua.
Yeah. Au
Hapa mimi nilikuta sijaua.
lakini kuta kwenye mitaa yako inakuwa ni hatari. Au sio?
Mambo kama nao ya.
Yeah. Vipi una familia? Yaani ile mke ushakuoa nini?
Mimi sijawahi kuoa na sijasikiaga kuoa. Na sinaga muda kuoa.
Au sio?
Ya. Ila nikipata mwanamke ambaye nimemkubali sana akanikubali, mimi namuoa.
Ila kuzaa tayari ama bado?
Bado. Yani siwadanganyi bado.
22 sasa hivi miaka inaenda.
Miaka inaenda.
Lakini unasubiri nini kuoa kaka mkubwa?
Mimi naoa na nadhani yani mwaka hautonipita. Mimi naingiza chombo na nadhani nikioa mimi dunia nzima itajua ya kwamba malaya kaoa.
Malaya kaoa.
Na lazima nyumbani pale kutajaa watu wengi, wabunge, wa mawaziri nini. Mambo kama na hayo.
Mawaziri? Sasa wewe una connection gani na mawaziri? Wewe una connection gani na mawaziri?
Hamna, lazima atakuwepo. Kwa maana gani? Mimi ni mtu maarufu, cha kwanza najulikana kona nzima. Najulikana kambini. Ya tukienda Kigoma, Mvugwe, Makasulu nini ya Maero huko. Lazima watu wengi watakuwepo sana nini, mpaka majaji watakuja.
Wanasema kaka mkubwa hapa.
Dogo kaoa.
Dogo kaoa.
Mpaka maskari watakuwepo. Mimi sinajikubali.
Unajikubali.
Mimi najikubali.
Kwa hiyo utawekeza sana.
Yaani sana. Kwanza shughuli yangu mimi kama mimi malaya nimeoa. Shughuli yangu siku fulani. Cha kwanza muziki wangu unaanza saa 10 ya usiku. Alafu inapigwa mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Yaani makesha hapa tupoya tulali. Mtoto wa mama akaenda nyumbani.
Yaani kitu ambacho mimi najiuliza, hivi ikitokea mfano je, Malaya umeoa. Umeoa papa, chukua mke. Unasema kwa mfano mke wangu mimi atatoka kesho kutwa. Sasa huo mziki kutakaa spika ngapi? Unajua wewe kampuni ni kubwa sana hapa nyumbani.
Yeah.
Utaweka spika ngapi pale?
Yaani mimi kwanza nikisema nioe. Si zile kebo zile za juu zimekatazwa. Mimi kwangu zitawekwa. Zitapigwa kama 9 kule.
Sasa kwa nini zimekatazwa?
Zimekatazwa tu. Kwani unazisikia?
Hapana.
Hauzisikii. Zitapigwa zile kebo kwa juu kama 6 9.
9.
Alafu tukienda kwa speaker huku chini huko zitakuwa kama 8 hivi. Maana Santamera yote zima itakuwepo pale.
Kama naliona shule. Kama naliona ile hiyo siku.
Oh, mimi nasubiri hiyo siku. Oh, sikia. Mimi nasubiri kwa hamu. Siku mimi nitaoa mimi malaya. Shughuli yangu itakuwa ni kista sana. Maana kutakuwepo mabisho mpaka Nyago atakuwepo.
Atakuwepo. Okay. Bana Malaya, waga tunasikia DJ Malaya, DJ Malaya. Na leo tunakuja kufahamu vitu vingi kutoka kwa DJ Malaya. Hivi kitu gani ambacho kilisababisha mpaka uwe unajiita DJ Malaya kwanza?
Kitu gani labda ambacho kilichosababisha niitwe DJ Malaya? Ya kwanza mimi niliona kazi ambayo ninayo mimi. Na unaweza kutumia jina la uhalisi, yani jina lako wewe alitoenda. Chukua jina fulani ambayo utaona jina litatembea. Nikaona acha nichukue DJ Malaya na ni kweli jina linafanya vizuri na kubalika kambini. Mambo kama nayo.
Okay, kwa hiyo umesema wewe majina yako ambayo umeona uyachukue ni DJ Malaya. Kwa sababu watu watalifahamu kwa mapema
sana.
Kwenye story yako ushakupewa jina na mtu?
Mimi?
Ile tu kwenye kazi zako mtu anatokea mbona kuchukua jina fulani ama dem tu yule.
Kuna jamaa ambaye kunipatiaga jina, hebu dogo. Au tuseme kuna siku moja alikuwa anapiga nani shughuli pale kituoni. Kukaja afande mmoja pale akaniambia, dogo wewe, dogo unajua na ujuzi, ila hilo jina hilo si wa Tanzania tulitaki. Ila ningetaka na nini kupatie jina. Wewe unajiita DJ Kali mitamboni. Yaani DJ Kali. Nikaona DJ Malaya ni jina ambalo ishatembea.
Watu washazoea,
Watu washazoea. After nije kubadili, itakuwa kuwa sio fair. Mbona jamani kankaushia poa brother, hoja nimekubali. Waga najitapa siku moja moja, lakini jina la nyumbani ni jina la nyumbani tu.
Malaya, Malaya.
Malaya ni malaya. Yaani hata mtu akipita hapa malaya pale anafanyia interview. Ushaona? Hata mtoto, hata mzee. Mambo kama na hayo.
Sio. Hivi unafahamu maana ya DJ Malaya?
Maana DJ Malaya?
Yeah.
Ya, yani nikisema mimi najitaga DJ Malaya Crazy, yani nikimaanisha ile crazy ile, yani ni chizi ambaye amerogwa sana akishika mashine. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Yani nikiwa kweli pale kwenye mashine pale, ndio sema nakuwa na mzuka fulani ambaye ya najua watu wengi wanaoneka kwenye masherehe, kwenye mavibe ambayo nakuwa nayo nini, yani nakuwa na wasia fulani hivi kama nimechanganyikiwa hivi.
Umevurugwa hivi.
Yani kama chizi naingiza muziki nini hapo ya, watu wanacheza sana nini ya mambo kama na hayo hivi. Ushaona nabani katika DJ Malaya Crazy chapa ilale.
Chapa ilale. Hivi ushe labda kufikiria, maana sisi tunafahamu tunasema kitu malaya ni mwanamke ambaye anatumika sana.
Chapa ilale.
Tukiongelea tu malaya ni mwanamke ambaye anatumika sana, ni mtu kusema tu huyu hapa ni malaya.
Ukisema malaya utakuwa umekosea. Useme DJ Malaya.
Tuseme DJ Malaya.
Yeah.
Yaani tuseme DJ ambaye tuseme labda anatumika sana. Yaani kwa uelewa wetu sisi.
Labda nikueleweshe kwanza ile jina la DJ Malaya. Unajua mfano Remote Malaya. Hebu ukichukua akili yako itatumika. Remote Malaya wage inatumika kwa kila TV. Yaani mimi nikajipanga DJ Malaya maana mimi ni DJ ambaye napiga muziki kila siku. Yaani nikitoka hapa naingia hapa, nikitoka hapa naingia hapa. Nilikuwa nataka nijiite hilo jina.
Kwa hiyo DJ Malaya.
Sijui watu wataelewa hapa.
Lakini si malaya wetu tunachukulia kwa wanawake bro, msidanganye.
Hamna, mimi sinaga hapo. Ukifuata kazi na wanawake, kweli wanawake wapo. Wanawake wapo natongoza vizuri. Nikisema nilete mtoto hapo tukao kaamini la hatupo huko.
Ila unajua Malaya, kama kuna vitu mimi nataka niongelee vitu vingi. Hivi Malaya, ushawahi kupata mademu wangapi kupitia kwanza kazi yako tu?
Mademu.
Idadi ukiangalia kichwani chap chap hapa, ushawahi kufika kwenye mademu wangapi?
Kweli mimi nishadate na wanawake wengi sana na nishapata wanawake wengi sana. Kwanza kazi zangu mimi wanawake ni wengi. Na kuna wanawake ambao wanapendaga shobo na mimi sana, lakini mimi nafuataga kazi bro. Ya, siendege pale kwenye kazi kama sijui nifuate wanawake, hapana. Ya, mimi nafuata kazi, nikimaliza kazi fresh wanawake baadaye. Ila ufanye kwanza kazi. Ya, nitapenda kushauri wa ndugu zangu wanaume. Tutafute kazi kwanza. Tutafute kazi tupate hela. Wanawake kwanza chana nao. Kuna muda unaweza kukaa weekend sana. Mfano Jumapili nini, unaweza kupata weekend afu ukaingia mademu. Ila kwanza au tuseme Jumatano mpaka sijui Jumamosi. Fanya kazi utafute hela. Mademu hapo. Ya, mimi naona kama mademu wengi sana, wanawake ni wengi.
Ni wengi sana.
Natongozaga wengi na nishadate na wengi sana. Sasa nikataja kwa majina.
Ni kama 200 hivi ama 700.
Kifupi mimi si wengine anahesabu. Yaani ingekuwa hata kwamba sijui nyumbani waga na orodha. Niseme mwanamke nimedate naye namuandika pale. Sasa hivi tunaona kile kidaftari kikubwa kwa kishajaa.
Kishajaa.
Na mimi waga sidate na mwanamke bure.
Bure.
Waga tumiaga shocks ya.
Kwa hiyo wewe
Mimi nitaachana ni masuala ya sijui kuoa, naogopaga sana.
Kwa nini?
Naogopaga tu sana.
Hutaki kuoa?
Ya, ndio maana waga tumiaga sana kinga. Ya.
Okay, hao wanawake zako waga unawapata kupitia sehemu ya kazi. Maana sema ambao unapiga muziki lazima pa wanawake.
Unajua kwanza wanawake wa kwanza wako kwanza wanaufreshaka sana sauti yangu. Maana mimi na sauti yake ushikaji sana, ni sauti yangu. Kwanza hapo umesharegea.
Bro, mimi naregeaje? Mimi mtu wa kiume naregeaje sasa?
Au sio? Kwanza hapo wenyewe ushielewa kwanza sauti. Mmoja maana sauti kali. Wanawake kwanza cha kwanza. Waga wanapenda kwanza sauti yangu. Maana kuna demo fulani juzi nilikuwa napiga shughuli ile na MA pale. Kuna shikaji fulani pale kafika pale ni sister. Demo kaniangalia sana nikasema, "Eish. Mbona demo kanikodolea macho nini? Afu kabla simuelewe nini." Demo nikamuita, "Ox, hebu njoo mara moja." Demo akaja. Vipi shwari kama kawaida. Nikasema demo ameeleweka. Nipatie namba yako, akatoa namba. Alafu jana usiku nimelala saa 9 she. Kuongea na demo mwanangu.
Malaya, mimi nakupenda sana wasaka
Alafu akawa ananipiga story, sauti yako waga yani inaniuaga sauti yako. Yaani nafanyaga nikisikia DJ Malaya anapiga sehemu nakuwa tamani nipafike. Mradi ndio nasikia sikia tunavyoongea. Kwa mimi sauti yangu waga ni sauti ambayo ina mvuto fulani. Ya, yani ni sauti ambayo imebarikiwa kwa na sauti nzuri. Ya, yani sauti yangu mimi anage ile manyuvu manyuvu, yani unasikia sauti ya machenga machenga nini, hapana. Labda tukiwepo live hapa itakuwa na machenga, lakini nikiwa kwenye mashine kule hapo uhakika mwanangu 100 100. Yeah.
Vitu gani ambavyo Malaya waga unapenda kuvifanya sana ukiwa unapiga muziki?
Vitu gani? Ambaye napenda sana kuvifanya?
Yaani ukiwa tu sehemu unapiga muziki, ni vitu gani ambavyo unapenda kuvitumia sana ama kufanya sana?
Hapo sijakuelewa. Kutumia vinywaji au nini?
So unajua mimi mfano nikiwa nafanya interview, napenda kukaa hivi. Napenda kushikashika, nafungua hii, nafunga, nafungua, nafungua. So unaelewa hizo? Sasa nataka nifahamu Malaya ukiwa labda sehemu ambayo unapiga muziki. Kitu gani ambacho unapenda kukifanya sana?
Kitu gani? Kwanza waga napenda sana kuikala hivi.
Yaani wewe na mic hapa hivi.
Hapa hivi.
Kidogo tu wapi fulani fulani.
Yeah, yaani napenda sana kuikaa hivi. Ya, hata ukikuta nyumbani tu nipo zangu hivi tu, sina ramani lakini kwani hapa.
Kwa hiyo ushazoea.
Yaani nishazoea. Yaani hata nipo chooni pale, chooni pale.
Au sio?
Acha Mungu, yaani
Kwa sababu mazoea.
Mazoea, yaani mazoea.
Okay. Hivi ni faida gani ambazo unazipata kwenye kazi yako tofauti kwanza na fedha? Tofauti na hela.
Faida?
Tofauti na hela, tuweke hela pembeni.
Tuweke kwanza hela pembeni.
Yeah.
Cha kwanza faida ambayo naipata ni faida nyingi. Cha kwanza faida yangu ya kwanza ni ile umaarufu.
Umaarufu.
Umaarufu. Faida ya pili ni zile shobo za watu nini?
Watu kushoboka.
Watu kushoboka na faida ya tatu yeah, ni ile kupendwa na kila mtu. So hapa kambini ambaye kila mtu ambaye ananipenda mimi DJ Malaya. Kuna wengi wananichukia sana. Lakini hiki kijiji hiki cha Arawani ambaye ananichukia mimi ni mchawi. Oh, mimi nawaambia ndugu zangu. Yaani hiki kijiji cha Arawani ambaye ananichukia. Nadhani mnakaa karibia watu 1000. Katika watu 1000 wananichukia atakuwa ni mmoja au wawili. Wengine wote wananikubali mimi na wananiunga sana mkono. Yeah. Mimi ni DJ ambaye nakubalika sana hapa kwetu. Na sijui kama kutoka kama mwingine DJ ambaye atajulikana kama mimi.
Mimi nimejulikana niseme ni nyota. Hapa nilipo sija kupigwa chali hata moja, tofauti na hii hapa. Hapa ni tattoo tu.
Tu.
Sija kupigwa chale wala sija kama sija niende kwa waganga nini nitafutie umaarufu, hapana.
Hapana.
Ni nyota yangu tu. Hapa nilipo sija kwenda hata kwa mganga niulizie mimi nataka umaarufu. Yaani nataka nijulikane niwe kama fulani. Hapana.
Haja kutokea.
Sijakuaga hivi. Na sikuaga hivi. Na sitakuaga hivi.
Hautakuwaga hivyo. Changamoto gani ambayo wanakusumbuaga sana ukiwa unapiga muziki afu kitokea waga na kuuzi sana?
Yaani kitu ambacho kinaniuziki sana ni pale mfano shughuli ya mwali kutoka nje. So unajua mwali kutoka nje lazima pale waga kuna MC. Sawa? Sasa unakuta MC hayupo. Sisi ma DJ tunafanya vile kusaidia au tuseme mimi DJ nitafanya pale kusimamia ule MC.
Kusaidia.
Umeshika mic sasa, umeshika ratiba, maana pale kuna ratiba. Kuna daftari pale. Sasa kwa sababu wewe unaangalia vile vipindi vile unakuta kule watu wanasema waga wanaongeaga sana huyo jamaa. Yaani mango yani sasa wenyewe waga wanaongea kibembe. Sasa unajua hata mimi zile lugha sizifahamu.
Sizifahamu ya.
Huyo mwanao ukiongea manga ile kitu gani nikeraga sana. Wewe umenilipa shilingi ngapi? Mimi nimelipa tu hela kuja kuna nini kuweka mziki hapa.
Kupiga muziki ya.
Sikupewa hela ya kuongea. Alafu shughuli yenu nyinyi ndio maana unaona yani kama nasirika sasa. Oh, sitaongea basi, siongea. Yaani hizo pale ni changamoto. Yaani hizo pale waga ni changamoto sana. Yaani waga zinanikeraga mimi.
Hakuna changamoto nyingine ambayo inakusumbua kwa tofauti na hiyo?
Changamoto nyingine ni mfano kwenye shughuli. Yes, unajua kuna kwa wale walevi nini wanakuja kujaa pale nini ya. Unakuta waisha leo sasa. Usumbufu kwa DJ, hey, weka ngoma fulani, weka ngoma fulani, sijui weka ngoma fulani. Sasa utasikiliza nani kama DJ na unatumia akili. Usikilize, usikilize, usikilize wewe kila kitu itaka vizuri. Lazima utachanganyikiwa.
Nataka fresh. Yeah.
Unakuta sasa pale una panic sasa. Oh, mnanizingua basi nakuaje? Au niseme muziki mambo kama na hayo. Mnazingua sana kutokeni hapa moja hivi na hivi mambo kama na hayo.
Ushawahi kuzima muziki kwa kupitia changamoto kama hizo?
Changamoto kama na hizo.
Ukafikia mpaka ukazima muziki.
Changamoto waga zinatutokea sana. Ya changamoto waga zinatutokea sana maana kuna siku moja kuna mchizi fulani alinizingua jamaa, nilikuwa napiga na sherehe sijui bede. Ule jamaa akanizingua, jamaa akatumia pombe nyingi. Baada ya kutumia pombe nyingi jamaa akawa haelewi. Yeye akawa haelewi kabisa. Mshikaji akafika pale kwa DJ. Akafika pale akachukua nani bia, chupa ya bia. Akachukua ile chupa akamwagia zile pombe kwenye mixer. Kile kitu kimenikera mwanangu. Nikaenda kufunga nani mashine pale kazima pap. Nikasema hii mixer isipowaka hapa, ngoja mimi naondoka naye. Nikachukua simu yake nikaweka mfukoni. Hey, vurugu nini pale watu? Nikaenda kuwasha muziki. Hiyo ngoma siligoma hapo. Ngoma ikagoma kuwaka. Nikasema hii simu. Nikawa nyumbani nikachukua nyingine mix. Nikasema hii simu haitoki hapa bila 50,000. Ilikuwa simu kama na hapo Samsung. Hizo leo walizitoa. Maana unaweza kuwa umekunywa pombe zako alafu unajua hapa kuna vyombo. Na hivi vyombo havitakiwi kwa nani kukushika maji. Iwaje wewe pombe zako zikuleta pale uje kumwagia pale. Hivyo kama unaweza kufanya hivyo. Na kati ndio vitu ambavyo vinaburudisha kwa patia muziki.
Na kile ambacho hakihitaji maji yote yale.
Yaani maji.
Lakini utengenezaji wa mixer ni 50,000 ama ni ya juu ya hapo?
Eh?
Utengenezaji wa mixer ambayo iliharibika ni ilichukua 150,000. Kwa hiyo wenyewe mkamwambia atoe 50,000.
50,000.
Unaona kama uliingia kwenye loss kubwa sana.
Unajua sikuwa najua. Ya sikuwa najua kama inaweza kutumia gharama kama na hiyo. Ya maana nilipeleka mixer kwa bosi nikamwachia taarifa. Akasema kisio mbaya nitapeleka kwa fundi. Alivyopeleka kwa fundi kama fundi nami ametupiga. Akamwambia 150,000. Tajiri wetu sisi anaga ubaya na mtu. Alitoaga hiyo hela bila kuongea. Lakini kawaida sio hivyo.
So hivyo.
Sio hivyo. Ule jamaa sema tu ndio hivyo. Unajua ule ni fundi wetu ambaye anatutengenezea vitu vingi sana. Kwa hiyo akiomba hela lazima tumpatie, maana tusitu tukamkwaza. Akikwazika yeye sisi tutaharibikiwa. Mambo kama na hayo.
Okay. Hivi ndoto ya DJ Malaya, unatamani kuwa kama DJ gani?
Mimi
Unatamani kuwa kama DJ gani hapa Tanzania?
hapa Tanzania,
Unatamani uwe kama DJ nani yani?
cha kwanza mimi natamani niwe kama vile DJ Malaya.
Kuna DJ Malaya mwingine?
Yeah, huyo jamaa anakaa da. Kuna DJ Malaya mwingine. Yeah. Ile jamaa nilikuja kugundua siku hizi mimi naye.
Okay.
Mambo ya mtandaoni nini. Jamaa yupo vizuri.
Masuala mixer ana.
Mixer nini kompyuta ya.